Msanii wa WCB Zuchu ameingia kwenye listi ya wasanii ambao sasa hivi wanachukiwa vibaya sana baada ya yeye kuweza kumporomoshea matusi moja ya shabiki ambaye aliweza kwenda kuonyesha hisia zake kwenye sehemu ya comment section ya post ambayo alikuwa ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kibaya zaidi ambacho Zuchu amekosea ni kuweza kutukana tusi kubwa zaidi tofauti na kile ambacho yule shabiki alikuwa amekiongea. Ukiangalia vizuri kila alichokuwa amekiandika yule shabiki ilikuwa ni namna fulani hivi, japo ni tusi, lakini sio tusi la namna hiyo. Ilikuwa inaonekana kama vile kuna namna fulani hivi kakerwa na ile posti ambayo Zuchu alikuwa ameposti na kuonyesha jinsi gani ambavyo ha appreciate ile posti, lakini alichokuja kukiandika Zuchu ama alichokuja kukireply pale Zuchu ndio kimeleta mjadala mkubwa zaidi, kwa sababu nadhani unaona hapo hicho ambacho aliweza kukijibu Zuchu ni tusi hapo amelitaja, ambalo kulitaja moja kwa moja ni ngumu, that's why nimekuwekea hapo uweze kusoma mwenyewe. Hii inatengeneza taswira ya jinsi mashabiki ambavyo wamezidi kureact zaidi, na kwenye replies hapo nilikuwa napitia, ambapo kuna mmoja watu ambao wamesema kwamba Zuchu amekuja kujibu hivi kwa sababu ya hasira aliyonayo, yani kiufupi ni kama vile anaona ngoma yake ambayo ameweza kutoa watu hawajasupport sana, so amekuja kumalizia hasira zake huku, na ni kweli ameachia track ambayo tunaifahamu pale YouTube inakwenda kwa jina la Reason, and of course haijaenda sana mpaka sasa hivi iko trending namba 20. So wengi wanasema kwamba amekuja kumalizia hasira kwa mashabiki zake ambao wanamsupport. Wengine wanasema kwamba kama kawaida akiendelea kuonyesha jeuri ya namna fulani, basi wanaweza wakaanzisha ile kampeni ya unfollow kama ambavyo wameweza kufanya kwa wasanii wengine ambao walikuwa wanaleta ujuaji mwingi sana. Sasa kila mmoja amekuwa akisema la kwake, lakini asilimia 80 ya wale ambao wameweza kuja kureply kwenye hii comment ambao Zuchu amekuja kureply pia wameonyeshwa kukereka sana na kile ambacho Zuchu amekuja kukijibu. Wengi wanasema kwamba at least bora angekaa kimya tu kuliko kuja hapa hivi kumwaga povu lote hili, halafu yeye ni star anatengeneza nini kwa mashabiki zake? Wewe kwa upande wako na maoni yapi? Naomba tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.